Kuna bwana mmoja aliambiwa acha kuwa na hasira, akaambiwa na shekhe wake, jifunze subra, acha kuwa na hasira, hata uone jambo lolote kwanza liweke mkononi, lifanyie tafiti. Ametoka kwa darasa sasa hivi anarudi nyumbani kwake usiku, anamkuta mke wake ndani kalala na mwanaume. Akasema kwa hili shehe, kasema lakini hata yeye mwenyewe hii asingeweza. Sasa nifanyeje? Kaenda kuchukua shoka, asema naenda kumkata kichwa na ua pale. Sasa kumbe ilitakiwa azuie hasira, aangalie baada ya hapa kuna maisha mengine, afikirie japo dakika mbili. Wazungu wanasema think before. Acha wazungu, Mtume anasema hakuna ucha Mungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Na ili ufikiri kabla ya kutenda, sensa zako ziwe zinaweza kuzuia hiyo hasira. Yule bwana akachukua shoka, shoka lenyewe liko jikoni. Kufika jikoni anamkuta mke wake kajikunja kalala jikoni. Ha! Hasa walolala ndani kule nani? Mke anashtuka, vipi we mzee na shoka? Ambia, nalikuwa nakuja kukua umelaza mwanaume leo. Akaambia, mume wangu wewe, hizi hasira si ndio umeenda kusomea kwa shehe? Ambia ndio. Ambia bahati yako wewe. Yule alolala ndani wallahi babako na mama yako mzazi wamekuja kutoka kijijini. Sina pa kuwaweka, nyumba yetu ndogo, nikaona walale pa mwanae, mimi nitakuja kujikunja huko. Leo ungekuwa yatima wewe. Basi pale pale aliconfuse, alichanganikiwa, alipata depression. Anger is rules.